Bana, kunaga kitu unafanya zaidi inapofika time kama hii hapa ni ku make sure unadaka na kujua what's popping katika kodi ya Bongo Tanzania kupitia entertainment. Mimi naitwa Perfect Crispin na hizi hapa ni headlines. Bana, leo kupitia PerfectoTV Shetta atazungumzia mafanikio ya ngoma yake ya SHIKOROBO. Pia vile vile Saidi Fella leo atasema na sisi kwa nini anadili sana na makundi na sio msanii mmoja mmoja. Vile vile Professa Jay Prof Jize leo atawataja wasanii ambao anaamini kabisa wakipewa nafasi ya ubunge watakuwa viongozi wazuri kabisa. Baada ya kuweza kucheck headlines kupitia PerfectoTV, hapa ni time ya details. Bana, kama unakumbuka vizuri, wiki iliyopita hitmaker wanamjua Shetta alidropisha ngoma yake anamjua bonge moja la audio, bonge moja la video. Hivi ushakujiuliza mafanikio ambayo mchezaji anajivunia kwa ngoma yake moja tu ya SHIKOROBO? Shetta anapiga na story na sisi kupitia PerfectoTV.
Well, nimefanya nyimbo ya, kuna nyimbo ya Roberto, watu wengi wanamjua. Amefanya nyimbo ya Amalula, my name is Roberto Amalula. Amefanya ngoma yake na amenitumia, nafikiri soon as possible anaweza akaiachia na vitu kama hivyo, kwa sababu ni project kubwa na ni project yake. Kwa hiyo tunapozungumzia collaborations za kimataifa tunaanza hivyo, umeelewa? Na makolabo kutoka Zambia, watu wa Kenya, umeelewa? Uganda, zingine tunafanya hizo kama mtu na mtu project moja, unajua, ambayo kila mtu hajamshirikisha mtu, lakini tumeshirikishana, kila mtu anaweza akaitumia katika nafasi yake. Nafikiri hivyo, lakini pia imenirahisishia pia kufanya collab nyingine na watu wengine ambao soon ikiwa tayari tutajua project gani na wimbo gani ambao labda utatoka na vitu kama hivyo. Imekuwa very easy. Kwa hiyo SHIKOROBO kupitia video yake na audio yake, mtu ukimuonyesha tu anaona kabisa this guy yuko very serious na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niseme imenitoa sehemu moja kwenda nyingine. Yeah.
Bana, pia kupitia PerfectoTV, mbunge wa Mikumi na pia ni msanii wa hip hop Bongo Tanzania Joseph Haule aka Professor Jay Prof Jize leo ametusanua kwamba anaona kuna baadhi ya wasanii ambao wakipewa nafasi ya kupewa majimbo kuwa wabunge watakuwa viongozi wazuri sana baadaye. Ni wasanii gani hao? Professor Jay anapiga story na PerfectoTV.
Wasanii wengi wana misimamo mizuri, wasanii wengi wana shule, lakini na wasiwasi kama watakuwa na uwezo wa kujitoa kama hivi. Maana kazi ya ubunge sio tu kuona na kutaka kusema nataka kuwa fulani, bali ni commitment. Wangapi wanataka kuwafanyia kazi Tanzania? Wangapi wanataka kufanya kazi ya kuwatumikia wananchi? Lakini wengi nimeona mwelekeo wao uko mzuri, kwa sababu unajua maandishi yanazungumza, mtu anachokiimba unasikia feelings zake na unaona kwamba ni mtu aina gani anataka kufanya. Unaweza kuona watu kama kina Roma, watu kama kina Kala Jeremiah, wana misimamo ambayo inaweza ikasaidia kufanya kitu ambacho kinaweza kusaidia watu. Watu kama kina Mwana FA, Nikki wa Pili wako kwenye msimamo huo, kwa sababu unaona kuna kitu kiko ndani yao, lakini bado wanaficha kukitoa. Ni kama Professor Jay alivyokuwa anaficha kukitoa zamani. Nilikuwa na uwezo wa kuongoza, lakini nilikuwa nashindwa kuamini kama naweza kuongoza. Kwa watu kama hao wakiamini kwamba wanacho iko kitu na wakathubutu kufanya kile kitu kwa watu, wakaomba ridhaa ya watu, naamini wanaweza kuwa viongozi. Wengi wana uwezo wa kufanya hivyo, sababu mpaka unashika peni na karatasi unaimba mashairi watu wanakuelewa, tayari you are a leader, na maandishi yako yanaongea kitu kikubwa na yanakuwa funzo kwenye jamii. So unaweza kuifundisha jamii kwa njia yoyote ambayo inawezekana. Mungu amekubariki.
Bana, story ya mwisho kupitia PerfectoTV ni story ambayo inatoka pande za TMK Temeke. Bana, wakati wasanii wakivunja makundi yao na pia wasanii wengine wakihama katika makundi yao, lakini imekuwa ni tofauti sana kwa mziki wa TMK Temeke. Saidi Fella ni mkurugenzi wa mkubwa na nane, pia ni meneja wa TMK Wanaume Family. Leo anatusanua kwa nini wasanii ambao tunawasikia kila siku wanatoka katika makundi yake, nazungumzia ya Moto Band, TMK na Salam TMK. Na pia kuna wasanii wa kike ambao mchizi anatarajia kuwadropisha kwako. Msaduke kupitia PerfectoTV.
Nilianzaga kama unakumbuka, nilianza na msanii mmoja, wakaja wawili, wakaja watatu, wakaja kundi. Ushanifahamu eh? Lakini kwa sasa nachukulia kwamba unajua kiukweli kabisa Tanzania ajira ni chache. Umeona? Kwa hiyo sasa unavyoona vijana nakwambia mkubwa nisaidie, mkubwa nisaidie, afu nikiangalia na wao tayari wana vipaji. Sasa na mimi naonaga sana, nasemaga neno la watu wengi ndio neno la Mungu. Kwa hiyo sasa naona hata wacha ni support, Mungu naye anazidi kujaza kheri yake. Na ndio maana unaona watoto wametoa nyimbo ya kwanza Nafsi imeshika, na sasa hivi Mfuko na hapo inafanya vizuri. Kwa hiyo la msingi mimi nachukulia kwamba neno la watu wengi ni neno la Mungu. Kwa hiyo lazima hata riziki Mwenyezi Mungu aniongezaga sana wakiwa watu wengi. Kwa hiyo sina maana kwamba eti mtu mmoja siwahi kusimamia. Nimewahi kusimamia, nimeanza na mtu mmoja mimi. Sikuanza na watu 400.
Well, hivyo ndivyo ambavyo tunafanya kupitia PerfectoTV kila siku kuhakikisha unapata zile infotainment kila kona ya Bongo Tanzania kupitia PerfectoTV. Mimi naitwa Perfect Crispin. Unaweza ku catch up na mimi kila siku kupitia akaunti yangu ya instagram.com, twitter.com, facebook.com na pia unaweza kuniadd kupitia akaunti yangu ya Snapchat. Na pia kila siku unaweza kupata infotainment kupitia www.perfect255.com. Au vipi? Mpaka next time.